Like hyenas on the prowl ready to tear their prey to pieces, the angry crowd surrounded this house, calling on the occupants to open the door.
Chovya chovya buyu la asali la jirani limeambulia aibu kadamnasi. Lakini haya yatawashangaza wengi, jamaa kuamua kulala na shemejie, yani dada wa mkewe. Alikuwa amepanga akapangua, akawaza akawazua na kupata mpango apangishe chumba. Ghafla bin vu wakakwama usiku mzima, wakabaki katika hali hiyo hadi leo asubuhi.
Sumbua kwa muda mrefu sana. Last week tuliuza shamba tununue gari ili tusaidie. Ndio hiyo sasa akakuja hapa kukula na dada yangu mdogo mwenye tunasomesha tena. Ndio mimi nikakimbilia kwa huyu daktari, ndio amenisaidia kwa hii shida yote.
Huu ulikuwa mtego aliowekewa na mkewe jamaa kwa madai kuwa yeye ni mwasherati, na hakika ukamnasa kuvuka
Huyo mama alikuja kwangu kama nalia ati bwana wake ni msharati sana. Sasa nikaanza kumsaidia, nikamwambia mama, utaona kazi yangu vile nafanya. Ndio hiyo imefanya kazi hii, ndio kama tena weka hapa majina za bwana wako ama ya mwanamke wako, naanza kuwafunganisha hivi nafunga.
fika haya ya kukwamana. Nyumbani kwa mganga, wawili hao wakapakwa mchanganyiko wa dawa na waganga wawili na kutengana,
Asante mke wangu, asante mke wangu, asante mke wangu.
huku akiomba msamaha kutokana na kitendo hicho cha aibu. Kwa sasa mwanaume huyo ametiwa nguvuni na maafisa wa polisi na anatakiwa kulipa ada kwa mganga baada ya huduma za kuwa.
Yake na mtu akae na bwana yake. Juu sasa kumekuwa kubaya, kumekuwa hatari. Mwenye ameona hii kitendo ajifunze na hii kitendo. Kama sasa yuko na bwana wenyewe umuache.